Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, feruzi ziranazopata 100%. Oh, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana uwe mlezi.
Mambo vipi mtazamaji wa EPA TV, leo ni siku nyingine ambayo nakusogezea moja kati ya upcoming ambayo anakuja vizuri sana katika mitandao yetu hii ya kijamii hususan katika fani ya muziki. Na hapa niko na moja kati ya vijana ambao tutapiga nao mastori. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera simu nyingine ni G Director. Vipi hali?
Asafi.
Uko poa?
Unyama.
Harakati.
Shega mwana.
Happy nyingi sana mwana.
Kawaida.
Kawaida. Basi fresh sana. Mimi siku leo bwana natamani tuzungumzie vitu kama vitatu hivi ambavyo vimenileta siku leo. Na moja kati ya vitu hivyo ni kulingana na kazi ambazo unazozifanya hususan kazi za muziki. Tukiangalia moja kati ya vitu ambavyo vilipita hapo nyuma, uliachia EP yako ambayo nesi uliachia kama mwezi wa 3 hivi au wa 4, lakini tumeona status kuna kitu ambacho umekiandaa hivi, labda ungetushirikisha kwanza hapo katikati kuna kitu gani kinachoendelea?
Uhakika EP niliachia kama sio mwezi wa 3 ni mwezi wa 4. Na nikapost status hapa majuzi kuwa mnitafute nyinyi watu wa media, sababu kuna kazi mojawapo ya kazi ambazo zipo kwenye EP yangu ambayo nilishoot video, japokuwa muda, ila naamini mashabiki zangu na kila mtu ambaye anapenda muziki mzuri atafurahi kitu ambacho kinakuja.
Sawa, na labda tungetamani kujua kitu kimoja. EP ni muda mrefu imeachiwa, lakini video inatarajiwa kuja kuachiwa huu mwezi. Lakini tungetamani kujua changamoto ilikuwa ni ipi mpaka video za EP zishindwe kutoka kwa wakati.
Changamoto ni nyingi, ila ningesema tu kitu kimoja. Zingatia kwanza kauli ya msanii wa kujitegemea ambaye hana sponsor. Lazima vitu viwe slow, japokuwa anaweza kapenda aende na upepo, ila akiwa hana tajiri ndo hivyo tu. Ndo maana unaona kazi kidogo zilikuwa na kuzorota kidogo.
Lakini kuna skendo ambazo tunazisikia au vitu ambavyo vinasikika kutoka kwa watu ambao upo nao karibu sana. Mara nyingi wewe ni mtu ambaye unapenda sana kushinda studio na unasema kwamba huna sponsor. Tungetamani kujua studio mara nyingi wewe unaendaga kushinda, unafanyaga vitu gani unapokuwa studio?
Mimi najitaga msanii wa studio sababu nikiwa studio lazima nijifunze mengi kutoka kwa wasanii ambao wapo level ya juu kunizidi mimi na wale ambao wapo level ya chini, sababu siwezi nikasema eti mimi ni beginner, hapana. Kwenye game nina safari mpaka sasa hivi, naamini nimepiga hatua. Nakaaga studio sababu ya kujifunza na sababu ya kufunza watu wengine.
Sawa, lakini studio unaambiwa kwamba ndo kuna fursa nyingi ambazo wasanii wengi au watu wengi waga wanazipata kutokea maeneo ya studio. Lakini wewe pia unasema kwamba huna sponsor. Je, muda ambao unakuwa upo studio, kuna siku yote ambao labda uliwahi kupata neema ya kukutana na sponsor ambaye labda aliona kipaji chako na akasema kwamba tayari wewe unajua kazi na licha kwamba umeacha kazi zako, lakini anaweza akakubeba ukiwa kama msanii wake? Siku kama hiyo hajawahi kudondokea upande wako?
Inatokea na tunakutana na watu wengi ambao leo anakuahidi mtafanya kazi, mnawekeana ahadi, mnaoneshana hata kopi za mkataba, ila siku mlioweka nyinyi kuenda kusaini mkataba na kuanza kazi, unakuta wanapindisha mambo. Kwa tumekutana na wengi ambao wanatuahidi kutusimamia ila hawana userious. Ndio kitu ambacho naweza nikasema, kama mtu ana userious wa kufanya kazi, bora aje akishajiandaa yeye kibinafsi kuliko kuja afu ukishamwahidi mtu yani uzoroteshe mambo yako, mwisho wa siku uje mwambie mtu hakuna tena kazi, mambo yangu yako sawa. Hicho ndio kitu ambacho kinatuponza sana. Ndio maana siku nyingi mimi nakaaga studio, maana naamini nikiwa studio na refresh mind, atakayekuja nimsikie hivyo. Maana mimi siamini kama Out of studio mimi na sehemu nyingine ya kukaa.
Sawa, na pia tungetamani kujua kitu kimoja kutoka kwenye EP yako ambayo umeiandaa. Tumeona kweli umeandaa status yako ambayo umeomba media kama media zikutafute na una neno ambalo unataka kulisema. Sasa tungetamani kujua kwenye EP yako ni nyimbo ipi ambayo labda umeichagua ambayo umeona hii ni bora kwa ajili ya kuitolea video ambayo itakuwa ni nyimbo ya kwanza.
Nyimbo ambayo ninatolea video ni Subra. Ya, sababu EP yangu ina nyimbo 4, ina Support, ina Los Angeles, ina Not Alone na ina Subra. Kwa tumeona tuanze na Subra, japokuwa mengine yatafuata, ila tuanze na Subra.
Au umeamua kuchukua subra kwa sababu inabeba kabisa subra, yani watu sometimes wanatakiwa wawe na subira, wasiwe na speed nyingi au vipi?
Of course, yeah.
Sasa tutarajie kitu gani kingine ambacho labda tuseme kulingana na nyimbo hii, nyimbo ambayo umeiandalia video, sawa? Kuna kitu gani kingine ambacho labda umekiandaa zaidi ya hiyo tarehe? Kwanza nyimbo itatoka kwanza tarehe ngapi?
Hii ilikuwa siri yangu, ila bora nifunguke kwa mashabiki kama hakutokuwa na kubadilisha tarehe, ila natumai tariki 20 huu mwezi wa 9 video itakuwa out mida ya masaa 1 hivi.
Sawa. Na kitu gani kingine ambacho tutarajie au video ya msiki gani mwingine ambao unafuatia baada ya Subra kutoka?
Project zipo. Project zipo, zingine zipo studio na zingine ndio hizo ambazo tumeposti. Kwa hiyo siwezi nikasema ni muziki gani ambao tutaushuti tukishaachana na Subra, maana sina tajiri. Itabidi tena nijipige sana, nibangaize, ili mradi nione ni nyimbo gani ambayo bajeti yake itakuwa rahisi. Ukizingatia sijui Mungu ananipangia kitu gani kesho. Pengine nikapata mtu ambaye ataamua kuwekeza kwenye muziki wangu, anawekeza kwenye kipaji changu, kwa yeye ndo atakuwa mtu ambaye ataanza kunipangia. Kwa sasa siwezi nikasema eti tukitoka Subra tutafanya nyimbo fulani. Hicho ni kitu ambacho sijakiwekea bajeti.
Na unahisi ni kwa nini sometimes wadhamini au management nyingi ambazo unakutana nazo zinakuwa kidogo zinakuyumbisha? Tatizo hapo katikati unahisi kwako ni inakuwa ni tatizo ni nini labda?
Mimi najua tatizo, pengine niseme mikakati yangu. Maana mimi nazungukwa na watu, sio kidogo, nazungukwa na watu ambao wanajielewa. Wanajua mtandao ni nini na wanaelewa kipaji kinamfaidisha mtu nini. Kwa hiyo siwezi nikaanza kazi na mtu ambaye hana nia. Na hicho ndio kitu ambacho naamini kinawafelisha sana watu ambao wanakuja kwangu pasina kuwa na nia ya kufanya kazi ya kuenda mbali, bali wanakuwa na ile nia ya kufanya kazi ili mradi wawe na sifa tu ya kusema eti wamemsimamia mtu fulani. Ya kitu kama hicho.
Na labda watu wanatamani kujua, wanajiuliza maswali mengi kwamba huyu jamaa anasema kwamba anakutana na mabosi wengi. Labda tungetamani kujua nia gani ambao wewe unaizungumzia au nia gani ambao unaitaka kutoka kwa watu ambao wanatamani kukudhamini.
Yaani tukisema ikitokea mtu anasema eti na nidhamini tufanye kazi kwa pamoja, mimi nitamuomba kwanza awe serious. Maana userious kwenye kazi ni kitu cha muhimu sana. Nisikufiche, tunafanya kazi sisi wasanii ambao bado hatujatoka, tunafanya kazi kwa kujituma sana. Tunapiga kichwa sana. Kwa siamini kama naweza nikafanya kazi kwa moyo mmoja afu wewe ni mtu ambaye tumeahidiana kufanya kazi uanze kunipindisha, hicho kitu kinauma sana. Kwa hiyo unakuta kwa ajili ya watu ambao wanajitokezaga kusema eti wanaweza kumdhamini msanii. Awe ni mtu ambaye kwanza anajua matunda ya kumdhamini msanii ni yapi. Maana ukishajua matunda kumdhamini mtu, utamdhamini mtu kwa nia, hutokuja kwa kuamua kumchezea kwa muda afu uondoke. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sometimes kwa namna moja au nyingine ni kwamba mabosi ambao wanakuja hapo katikati ni kwamba wanakuwa hawapo serious na kitu ambacho wanachokifanya. Wanadai kwamba wanakudhamini, lakini muda mwingine wanatoka baada ya kuona tuseme mtajiona kuwa bado haujakaa sawa au vipi?
Kitu kama hicho ndio maana nasema wajipange. Yeah. Maana sisi kuna comments zingine tunazipata YouTube, unaona mtu anasema eti dogo, kazi unazozifanya zipo juu ya uwezo wako kifedha. Yaani tunatoa audio kali, video hatuziwezi sababu video zinahitaji budget kubwa. Sababu imagine kuna video zingine ambazo zinahitaji mazingira hata ya nje ya nchi, alafu huna uwezo utafanyaje?
Kwa lazima uwe na kuchelewa kidogo kwenye kazi.
Sasa labda ikatokea leo hii kuna mtu ambaye labda amepata interview mlifanya pamoja hapa, mwisho wa siku akaona kwamba bwana, mimi nataka kwanza nimdhamini Dogo, maana Dogo anaonekana kwa jinsi anavyosema bwana na moyo. Unaweza ukamwambia kabla kukufikia vitu gani anatakiwa kwanza azingatie?
Mimi cha kumwambia awe kwanza ana target. Ya, ukishajua kwenye maisha una target kitu gani, utajituma kwa gharama yoyote ile. Ya. Bro, kuna watu ambao wanalelewa vizuri na matajiri wao ila hawafanyi kazi tunazozifanya sisi. Mtu anayemdhamini yeye ashawekea nia kitu ambacho anakifanya. Ina maana yeye asha target, anajua msanii wangu hata kama hajui, naamini miaka miwili mbele atajua zaidi. Kwa sisi kwa hatua ambayo tumeipiga leo, naamini mtu akija hatovunjika moyo. Kwa ni mtu ambaye atafaidika pakubwa, japokuwa shida kwenye maisha ni kawaida. So kwamba nikinyooka nitanyooka tu leo mpaka mwisho wa maisha yangu, hapana. Kuna kupinda kidogo na kujifunza.
Bwana, mimi nimependa sana kwa namna ambavyo anavyosema, lakini kuna kitu ambacho kimejiingiza hapo katikati ambacho kwa sasa hivi kimechukua nafasi kubwa sana katika mtandao, ambazo ni issue nzima ya awards ambazo zimejitokeza ambazo zitagawiwa pia mwezi wa 12 kama sijakosea. Kwenye awards kuna mambo mengi ambavyo kuna vipengele ambavyo vimewekwa ambavyo kwa mtoaji wa awards hiyo anadai kwamba hivyo vipengele watu wanatakiwa viangalie na wavipigie kura. Kwa wewe ambaye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja na wapo vizuri kikazi pia, unaona ni sehemu gani ambako kuna mistake kidogo hapo?
Mistake zinatokeaga, ila kuna mistake moja ambayo niliiona, siwezi nikaiongea kwenye TV, vitu vingine vinakuwaga private. Ya, kwa mwenye makosa yake mimi nitaongea naye, nitaonana naye ili mradi waone pa kurekebisha. Maana mimi huwezi ukanitumia linki yangu, najua wewe unafanya kazi kwenye kundi, alafu unanitumia, yani kundi yako na watu watano, alafu unanitumia linki ambayo na wewe tu, wale wengine tutafanyeje? Kwao ni kitu ambacho mimi sijasupport. Je, tukikuchagua wewe wale wengine watajisikiaje? Ni mojawapo ya makosa ambayo hao waandalizi wetu kwa tujitahidi kuwa makini kwenye kuandaa, sijui niseme vipengele kwenye ugawaji wa awadi.
Pengele.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye vipengele vya awards kuna vitu ambavyo kidogo vimekosewa, kwa sababu kwenye vipengele au tuseme kuna lebo ambayo ina wasanii wawili, lakini ndani ya wasanii wawili au wasanii wawili pia wamewekwa kwenye kipengele kimoja, wachague msanii mmoja ambaye kidogo yupo sawa. Sasa hicho kitu kwako vipi kinakaje kaje labda?
Ndo mojawapo ya makosa ambayo mimi nimeyaongea.
Okay.
Maana tuseme kwa mfano hapa kuna SOCDY na hapa kuna Neshi. Ni watu ambao kwa mfano wanafanya kazi kwenye kundi moja. Alafu kundi najiita kwa mfano Bad Boys. Siamini kama unaweza ukaja na ugawaji wa tuzo alafu niweke mimi sehemu nyingine na Neshi sehemu nyingine, alafu sisi wote tugombanie kitu kimoja. Hapana, haiwezekani. Na maana hapo tayari utakuwa unaandaa kitu ambacho sisi kwa muda unaokuja kinaweza kikatugombanisha. Yaani kwenye hicho kipengele ungetuweka tu kama Bad Boys alafu sisi tujue tunawania kitu gani. Yeah.
Okay, sawa. Na pia kuna mambo mengi ambayo kidogo yapo na nasikika kwamba kuna baadhi ya wasanii wamejitoa kwenye hii issue nzima ya award. Wako unaona ni sahihi wenyewe kujitoa au wanatakiwa warudi kwenye kazi ya kugombania hiyo award yenyewe?
Wapo sahihi.
Hawapo sahihi.
Wapo sahihi. Maana bro, kuna level zingine mtu anafika, usigombanie vitu loko. Ya, usishindanie vitu loko. Wakati mwingine jaribu kuwaachia machipukizi wafanye, sababu umeandika kwanza caption yako nasema upcoming singers, upcoming stars. Unamleta mkongwe anafanya nini hapa? Nani ndo atamshauri huyu upcoming na mkongwe umeshamweka? Yaani kwa hapo ni kama unashindisha kifaranga na mama yake.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanatakiwa badilishe, waachie ma upcoming nafasi yao na makongwe nafasi yao, vipi?
Ya, kitu kama hicho.
Na labda watu wangetamani kujua katika harakati ya kumalizia haraka haraka hapa, tungetamani kujua sasa, watu wanajiuliza kwamba umepiga story muda mwingi lakini hatujafahamu ni nani ambaye anapiga naye story au ni msanii gani ambaye saizi tunamsikiliza au tunamuona kwenye TV. Wanakupata kwa majina gani labda mtandaoni?
Mtandaoni andika tu SOCDY. Ukiandika SOCDY utanipata. Japokuwa tunakuwaga na jingo zingine. Ya mtaani unaweza ukakuta wananiita SOCDY, mara unafika nyumbani pale wananiita partner. Japokuwa mimi sio mkaaji sana wa huku, ya unajua.
Sawa bwana, mimi natamani pia kwenye salamu kwa TV hapa, labda wape salamu zao.
Mimi ningemsalimu kwanza producer wangu. Ni mtu ambaye yupo pisi sana. Rikitachi mimi nampa maua yake. Wa pili ningemsalimu promoter wangu Moka, ningemsalimu hosti wangu anajijua, na nimsalimu kakaangu anaitwa Pozi, Jali Pozi, wengi wanamfahamu sana. Kama mfuatilia sana Bongo Movie mnamjua. Nimsalimu pia bosi wangu sio tajiri wa kunithamini, mimi namwitaga bosi wangu tu, anaitwa bosi Kitambi nini. Ya, na ni watu wengi, tukisema eti tuanze kuwasalimu hapa tutakuwa kama tupo kwenye FM mwanangu.
Ndio. Okay. Sawa bwana. Bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada kwa leo, acha tuishie hapa. Bila kusahau, kama ndo mara ya kwanza unakuwa unatembelea chaneli yetu ya EPA TV, jaribu kusubscribe, kushare, like na kucomment ili uzidi kupata mambo kemkem kutoka kwangu. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kama simu nyingine ni G